Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Njaa, njaa. Sasa waambieni wale ambao wanaendelea kuchagua CCM, waambie mnatuua na njaa. Sisi tunataka kuwakomboa kutoka kwenye umaskini na utumwa wa CCM na umaskini usioisha wa nchi hii. Ndio maana tunataka mumchague Mheshimiwa Salim Mwalimu. Sasa niwaambieni ndugu zangu, nina kazi moja kubwa ya kumkaribisha katibu mkuu ambaye atamkaribisha mwenyekiti. Lakini nataka niwaambieni kwamba Chama cha Mapinduzi siasa yake sasa ilipofikia, hawana tena busara, hawana wala huruma na binadamu, wala hawawasaidii watu ambao wanawapa kura. Wakishapata kura wao ni kuendelea na mambo yao, wananchi wanawaacha walivyo. Ukawa sisi tunataka kuleta mabadiliko katika maisha ya Watanzania. Leo mnadanganywa na Chama cha Mapinduzi, wanawadharau, wananunua wabunge na madiwani ambao hawana msimamo, wanawanunua kwa hela zetu. Kuna watu wanafikiri ni hela za serikali, ni hela zetu ambazo zingejenga barabara Kinondoni, zingeweka shule nzuri, zingeweka huduma nzuri za afya, zingeweka usafi mijini, zingefanya kila kitu. Wao wanazinunulia watu, alafu wanatumia hela zetu kuja kufanya uchaguzi kama huu ambao unagharimu zaidi ya bilioni 1, alafu wanapoteza muda wetu wote. Nyinyi wote mngekuwa kwenye shughuli zenu, sisi wote tungekuwa kwenye shughuli za uzalishaji. Hatufanyi uzalishaji kwa sababu CCM imewafanyia mambo haya mawili kwa hapa Kinondoni. La kwanza wanamnunua mbunge ambaye nyinyi wakati huo mlimpa kura zenu. Huyo mbunge hajui kazi ya ubunge hata kidogo. Alafu wanawarudishia huyo huyo eti mumchague tena. Kwa hiyo katika jambo la pili wamewadharau sana nyinyi wananchi wa Kinondoni kama hamjui. Hii dharau ambayo wameionyesha, naomba muionyeshe, muikatae kesho kwa kumchagua Salim Mwalimu. Serikali ya CCM haina nia yoyote na wananchi. Mimi nimekuwa waziri mkuu miaka 10 na nimemaliza vizuri kazi yangu. Mnakumbuka nilipokuwa waziri mkuu mambo yalikuwaje? Mambo yalikuwa murwa. Lakini baada ya kuona Chama cha Mapinduzi inafanyia nini watu baada ya hapo, nikasema siwezi kuendelea kukaa kwenye hiki chama. Ningeweza nikakaa kwenye kile chama nikashiba vizuri mimi binafsi. Inanisaidia nini kama wananchi wanateketea, wananchi wanapiga miayo, hawana chakula, hawawezi kupeleka watoto shule, wakienda hospitali hakuna dawa, maji hawawezi kuyapata, barabara zote ni matundu yameharibika, mafuriko yakija yanafagia watu na kadha wa kadha. Nikaona ni lazima sasa tuingize upinzani wenye nguvu ndani ya nchi hii. Ndio maana nimekwenda kwenye upinzani. Sikuwa kichaa wala sikufuata fedha wala sikufuata chochote. Kwa hiyo nawaombeni sana, nataka niwaambieni kabisa, mwaka 2020 Magufuli na chama chake wanatoka madarakani.
Tunataka kesho Salum Mwalimu awe mbunge wetu ili wajue kwamba tumekwisha anza kufagia njia na hatuachi. Tunajua kuna uonevu mwingi sana unaendelea kwa kutumia majeshi ya polisi, watu ambao wanaitwa wasimamizi wa vituo vyetu ambao ni makada wa CCM. Tunayajua yote, lakini kesho tuhakikishe wote tunatoka kwenda kupiga kura, asibaki hata mtu mmoja. Hata defender za polisi zikipiga mabomu, sisi tunapita zetu kwenda kupiga kura, na tutalinda kura zetu na tutashinda. Hatutakubali kunyang'anywa ushindi hata kidogo. Peoples, peoples. Hebu wangapi wanasema liwalo liwe, lazima Salum atapita? Wangapi wanasema hata jeshi la polisi likiweka gari zile za washawasha, nitakwenda kupiga kura? Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.